Ameingia wakati nazungumza, nimpe dakika moja wasalimu alafu nimalike gavana, si ndio? Tunakubaliana wana ODM? ODM. Asante sana, karibu mama. Karibu sana.
ODM. ODM. Asante sana kwa heshima ya party leader wetu ambaye nampongeza sana Bwana Oburu Odinga. Tunampa pongezi kubwa sana na na imani ataweza kuongeza party. Kwa heshima ya Deputy Party Leader Abdulswamad Sharif Nassir, wabunge wenzangu na dadangu nayempenda wifi yangu Ruth Odinga, mama wa nguvu wa pale Kisumu, na wanachama wa ODM. Hamjambo tena. Mimi nataka tu kukukoteza na kwanza niweze kumpongeza party leader. Najua ni jukumu kubwa ambalo liko kwa mgongo wake, na niweze pia kutoa pole zangu nyingi sana kwa kumpoteza mpendo wetu Baba Raila Amolo Odinga. Alikuwa nguzo kubwa sana kwetu, na najua ile spirit yake inshallah itashika na tutazidi kwenda kwa mwenendo ambao alikuwa ametuongoza nao. Niweze tu kusema tushike party vizuri, tutoe mwelekeo ambao ni wa sawa, na tushikane tufanye kazi kama timu moja, kama watu moja. Manake tukianza kugawanyika mambo hayataenda sawa. Na pengine tu niweze kusema ndio mambo yanatokea. Nimesikia SG akizungumza kuhusu majirani wetu, it's a very sensitive issue, na lazima pia tukiongea katika mambo yale tuangalie tunaongea vitu gani, isije kaleta mtafaruku. Maanake wengine pia, wengine wako huku, wengine wako huku, sio? Kuna wengine kama mimi nilimpenda Mama Samia sana na namuombea Mungu Kenya, yani taifa lake liwe na amani. Maanake mambo haya hutokea. Na yeye pia alikuwa na mtu wa Chadema kule pia, si ndio? Mambo hutokea. Wajua kila mtu anasema moyo wake, isipokuwa tu tuomba amani iwe Tanzania, manake ndo ndugu zetu. Na yakiharibika kule kama alivyosema ni kama corona iweza kutambaa. Wala hatuombi vita Kenya, tunaomba Kenya kama vile baba aliweka amani. Alituacha katika msururu ambao ni wa amani, na tuzidishe amani na tufuate ule mwelekeo ambao baba alitupa. Asante sana na tuko pamoja.
Haya, wacha nichukue fursa hii nimkaribishe mwenyeji wetu, Deputy Party Leader wa chama cha ODM.